أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه على نعمة الإسلام، ألا وهي أعظم النعم على البشرية في حياة الدنيا والآخرة. يقول رب العزة ذي الجلال والإكرام: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الواحد الأحد ليس معبود سواه، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله خير من صلى وصام وقام. اللهم فصل وسلم على هذا النبي الكريم وعلى آله الأطهار وصحابته الأخيار وسلم تسليما كثيرا. ما بعد، إخوتي في الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا فإنك تجعل الحزنة سهلا فاجعل أمورنا سهلا يا رب العالمين. Himda na shukurani ya dhati zinamstahiki Allah subhanahu wa ta'ala. Huyo Allah tabaraka wa taala ambaye ametuneemisha na neema iliyokuwa kubwa sana, ambaye sio neema zingine bali neematul Islam, neema ya kuwa sisi ni Waislamu. Asipojua kama Uislamu ni neema, basi ajue kutoka saa hii kama Uislamu ni neema, kwani hii ndio dini ambaye hana ubaguzi ya rangi, hana ubaguzi la pesa, hana ubaguzi la hali lolote, bali sisi sote mbele yake Allah tabaraka wa taala tuko sawa, kama alivyotuambia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kullukum min adam wa adam min turab la farqu baina al-ajami wal arabi illa bitaqwa Allah. Sote mumeumbwa kutokamana na Adam alayhi salam, na Adam alayhi salam aliumbwa kutoka kwa udongo. Basi kwa hivyo hakuna firka, hakuna tofauti baina ya Mwarabu wametumia lugha ya Kiarabu, bali kila mwenyewe ako maupe, kila mwenyewe anaona rangi yake ni nyeupe, nyekundu. Kwani unajua hao watu wanayo problem. They boast a lot with their colors. They feel they are more superior. They feel they are more than everybody in this world just because of their color. But Prophet sallallahu alaihi wasallam is emphasizing, telling us that la farqu baina al-arabi, there is no difference between the white wal ajami and the black illa bitaqwa Allah, except by the fear of Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kumcha Allah tabaraka wa taala. Usione ajabu kesho siku ya Kiyama wewe mweusi wewe ndio unatangulia kuingia jana na Mwarabu bado yuko nje. Ni neema ambayo yuko katika Uislamu. Basi rehema yake Allah tabaraka wa taala na amani zimiminie kwake Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na ali zake na maswahaba nasi sote kwa jumla mpaka siku kiyama itakaposimama. Ama baada ya hayo, watukufu wapendwa, na usieni nyinyi pamoja nami, sisi sote kwa jumla tupate kumcha Allah tabaraka wa taala. Tena haki ya kumcha Allah tabaraka wa taala. Let's fear Allah with sincerity. Let's fear Allah with total fear.
Not the way I'm seeing in this mosque. We are not fearing Allah subhanahu wa ta'ala. The khutbah started with three lines, with the two lines. I know the khutbah is going to end with the full mosque. We are not fearing Allah subhanahu wa ta'ala. There is a command of Friday, a total command. Allah tabaraka wa ta'ala say, A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lisalati min yawmil juma fas'au ila dhikrillah wadharul bay. That all you who believe, when you hear the call of the day of Juma, fas'au ila dhikrillah, rush, hurry to the remembrance of Allah subhanahu wa ta'ala. A command. Fas'au, that one is a command. Wadharul bay, leave whatever you are doing. Leave whatever you are doing. But it's unfortunate for us Muslims, just this day, people come the way they want, and when they come late, they will be the first to start seeing their watch. Wanaenda kuja late, wanakaa nyuma huko, kazi yao ni kuona saa. Mbona leo hutuba mrefu? Amekuja late. He had just said in the mosque for 5 minutes. Do we really fear Allah subhanahu wa ta'ala? Kweli tunamcha Allah tabaraka wa ta'ala, or we are just pretending? Ha? Tunajigamba kama tunamcha Allah tabaraka wa ta'ala. This is an Islamic institution. We expect a lot of pupils from this school has to attend the Juma. With the secondary, maybe they are attending theirs there. But we expect pupils from this school, if really we are parents who are instilling total discipline to our children, they should be in the mosque now. However, our khutbah of today, we are going to talk about the Islamic moral, Islamic discipline, Islamic character. Tunaenda kuongea juu ya tabia ya Uislamu. Je, Uislamu inatufundisha tabia ama la? Uislamu ni dini ambaye hajaacha kitu lolote. Uislamu imetufundisha kila kitu. But the question is, do we have the morals? Do we have the Islamic morals? Je, tunaye ile dasturi na tabia ya Uislamu? In nutshell, the answer is no. We are just pretending. Allah tabaraka wa ta'ala said in the Holy Quran, A'udhu billahi minash shaitani rajim, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmil akhir. Anatuambia Allah tabaraka wa taala katika hiyo aya eti Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mfano bora kwetu, ni mfano bora kwetu kwa tabia yake, kwa dasturi yake na kila kitu. Best example which we need to emulate. We need to follow the best example of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. But do we follow? No. We say we believe in Allah, yes. We say we believe with the Prophet, yes. But do we follow the teaching of Prophet? No. I'm sorry to answer that one. No. When Aisha radiallahu asked and was asked about the Prophet, the character of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in one of the hadith, Aisha radiallahu anha said, khuluquhu khuluqul Quran. The character of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam is the character in the Quran. He follows what the Quran has taught us. That is what Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, our master, the one we are following, that was his character.
Sallallahu alaihi wasallam say, "Innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq." Sallallahu alaihi wasallam said, "I have been sent to complete the best character, the best behavior. My duty is to teach you Muslim the best behavior, the best character, of which this character is found in the Quran. The Quran we are reading day and night, the character is found there. What has gone wrong? Where is the problem? Today, my fellow Muslims, the character of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam used to pull people to embrace Islam. His character alone attracts people to come and embrace Islam, to come and enter into Islam just by character. But is your character attracting people to Islam? Is my character attracting people to Islam? Listen to this short story. Prophet sallallahu alaihi wasallam, there used to be a woman, and that woman, according to the narratives, is very stubborn to Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. She doesn't love Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. She's always against Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wherever Prophet could go for prayers, she could carry the camel dung and dump it on the way. She could bring thorns and close the way to Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam to go for prayers. But Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, being the best character, he took it simple. Amechukua kama jambo kidogo tu. Huyo mwanamke analeta ghasia, analeta mavi ya ngamia, anamwaga barabara, analeta miba, anaziba barabara, analeta mambo machafu machafu ili roho yake Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam itoke kwa swala. Lakini kila akija Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anafungua barabara, anaenda zake, anafungua barabara, anaenda zake. Kuna siku huyo mwanamke akaugua maradhi siku 3, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajamuona. Akauliza maswahaba ndani ya misikiti, je, leo siku 3 sijaona mrafiki yangu, ako vipi? Ako wapi? Amesafiri ama aje? Wasahaba wakashangaa, wakamuuliza, ya Rasulullah, huyo rafiki yako ni rafiki gani? Sasa kuna mrafiki yangu yule ambaye ananitilia mavitu barabarani nikiwa nakuja kwa swala. Sema huyo na rafiki yako? Akasema ndio. Basi wakamwambia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam eti yeye ni mgonjwa. Akasema Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaenda kumzuru. Wasahaba wamekataa. Akasema la la la, ya Rasulullah, huyo mwanamke ni mbaya, alikuwa anakudhuru, tungeshukuru alhamdulillah, yeye ni maradhi hata kifa. Sallallahu alaihi wasallam akasema la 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 la, la, lazima nafaa niende ni mzuru. Wakamkataza mishowe, akakubaliana akaenda kumzuru huyo mwanamke. Alipopiga salamu alaikum, kusikia ni sauti yake Nabii Muhammad, huyo mwanamke akatetemeka, sema Allahu Akbar, leo shida yangu imefika. Alipomfikia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamsalimu, akauliza hali yake, akamwambia hali yake, ye ni mgonjwa. Alafu sikiza kalima ya Rasul sallallahu alaihi wasallam, anasema nimekumisi sana, siku 3 hujafanya kazi yako, nimehuzunika sana, ndio nikaamua nije nikuzuru. Huyo mwanamke alipoona hivyo asema ndio, asema yeye. Pale pale huyo mwanamke akaisilimu. There and then akasilimu. The woman embraced Islam. Look at that character. Do we have that one? Jirani yako kukutilia tu Allahu Akbar, sijui nitajaribu na nini tu, kitu kidogo tu, vita tayari. Badala ya kutoa tu kutoa, nitoe tu. Wenda ametupa tu ghasia, maybe accidentally he throws rubbish. Ha! Kutoka asubuhi vita, utatoa ghasia yako hapa yote unatupa kwake. Unataka kunidharau, unafikiri mimi ndio ghasia yako, wa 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 wa. And moreover, wewe ni Muislamu, ule sio Muislamu. Do you think you are attracting that person to Islam? No, you are not attracting them. What is the essence? What is the problem? Wandugu Waislamu wa Arua, Arua City, our discipline has become the worst. May Allah subhanahu wa ta'ala forgive us. We Muslims, our discipline has become the worst in this city. Tembea katika town, pata Muislamu ambaye, pata mtu ambaye anajua kutukana matusi, ile lugha kubwa kubwa chafu chafu. Nenda kwa background yake utapata ni Muislamu. This is a problem. Wale ambaye wanafujo katika hiyo tauni, ukikuta pahala ya fujo fujo, uliza, follow, utapata wa leaders wa commanders ya hiyo fujo Waislamu. Watoto ambaye hawana dasturi, tabia, wakitembea barabarani wanatukanana matushi, wanaongea mambo makubwa makubwa. Watoto gani? Ya Waislamu. Watoto ambaye wanatuiba, watoto ambaye wanatuiba, those who are robbing us in the town, they are our children. They are our children, my fellow Muslims. They are our children. And they are robbing us using the Islamic language. Today I want to be clear with everybody. Leo nataka kuwa clear kabisa na kila mtu. Hao watoto wanatuiba na lugha ya Uislamu. Islam imeingia kwa West Nile na Kinubi. Not everybody who speaks Kinubi is a Nubian. No. But everybody who speaks Kinubi is a Muslim. There are two different types of Kinubi. There is Arab Sudan and Kinubi. But those guys, those boys, those children of ours are stealing us in Kinubi. They are our children. And Kinubi is Islamic language. You like it or no, that is the fact. That is Islamic language. These are our children. Where are we the parents? Where are we the community leaders? Where are we the LCs? What are we doing? The primary role of discipline starts at home. The primary role of discipline starts at home. Tabia na desturi inaanza nyumbani. Vipi umelea watoto wako? Uliwalea vipi? Unawachunga vipi? Unawaangalia vipi? But today we parents, we have neglected our responsibility. That's why we're having a lot of problems. We are having a lot and a lot of problems, and more problems are coming if we don't wake up as Muslims. If we don't wake up as Muslims, more and more problems are coming. What are we thinking of? My child, your child. You don't monitor the movement of your child. You don't even know where your child sleeps. You only wake up in the morning that your child is dead. Oh, subhanallah. Where were you as a parent? Mzazi ulikuwa wapi? Mzazi ulikuwa wapi? This issue of saying Our children has defeated us. Let us change that attitude. They are our children. They defeat us when we raise them, when they are raising young as they are, we leave them to bend, they will defeat us. You don't show your parental, we show total parental love than care. Tunaonyesha watoto wetu mahaba zaidi wakiwa kwa size hizi dogo dogo, nursery, P1, P2, total love. We love them too much. And the more we love them, we are bending them. We don't show them the parental care. There are two things: parental love and parental care. Let's show our children these two things. Show them the love as they are growing, and also show them the what? The care. This issue, your children are making mistake in the neighbors. Watoto wanafanya makosa kwa jirani, wanaripoti kwako. Nasema mtoto yangu haifanyi. Ah, sio mtoto yangu. Ah, hampendi mtoto yangu. You know, I know you neighbors, because for us we have motorcycle, for us we are rich, you hate us, blah, blah, blah. Stop this nonsense, my brother Muslim. Stop it. When your child does something wrong, mention it and say it is wrong. And let this child be disciplined. But I have observed in several families, I have observed in several families, including the families where their children are thieves. They are there. Their children are thieves. And their children are caught in stealing. But instead the father, the mother stands and says, my child is not stealing. My child is not a thief. Where do you think this child will end up? Where do you think this child of yours will end up? That's how we are having this problem in the town. Lack of parental care. Sisi hatuchukue jukumu la watoto wetu. Sisi wengine tunafikiria watoto wakienda shule watapata adabu kwenye shule. That is wrong perspective. Wrong kabisa. Walimu kinye wana contribute kwa dasturi ya mtoto yako is only 30%. The 70% is yours. If it is boarding, 50%. The 50% is yours. That's why watoto kwa shule, walimu wanaona huyo mtoto ana dasturi mzuri, huyo mtoto ana dasturi mzuri, huyu ana dasturi mbaya, ule ana dasturi mbaya. Hawajapata hapo kwa shule. No. Charity begins at home. Dasturi inaanza nyumbani. Lakini sai everybody, all parents pretend to be busy. And busy as you are, you can't fend your family. Tumewacha familia kwa wanawake. Wao ndio wanachunga, alhamdulillah, wanajaribu. They're trying their best. Wanajaribu, alhamdulillah. But they cannot do what you, the father, can do. Let's wake up. Tuondokeni. Tulee hao watoto na dasturi mzuri. Watukufu wapendwa, hali nje sio nzuri, na hali ambayo sio mzuri, watoto yangu na watoto yako. What do we do? This is not the teaching of Islam. Today our character is repelling people from Islam. People don't feel to be Muslims because of the characters of Muslims. Let me tell you one story. One time, we were going for certain burial somewhere. I don't want to mention it in particular. So a bus was hired to us For both Muslim and non-Muslim. So most of the non-Muslims were teachers, and the bus was from a certain school. We boarded that bus with those teachers. Fortunately or unfortunate, I sat near some of these teachers who are not Christian. I heard and I saw it and I confirmed. When we went to collect our Muslim mothers, sisters somewhere, the characters, the discipline, the indiscipline, I don't want to call it discipline, the bad characters and the indiscipline which our Muslims show just in entering the bus. Allahu Akbar. People were like fighting. People were fighting entering that bus until a certain mama got some accident just within that entering. Do you know the response? A teacher who sat near me reported to a friend that that is not a new thing. That is their behavior. I felt touched that that is not new thing, that is their behavior. Whose behavior? Muslim behavior. Why? People who are wrangling for that bus were all Muslims. Instead of making lines and you enter one by one, as it is done somewhere, but we are wrangling. We need free things too much. The result is we need free things too much. Conclusively, wababa, wamama, wakuu ambayo wako katika hiyo misikiti, namaliza hotuba yangu kwa kuambia turudi katika dasturi yake Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, turudi katika dasturi ya Uislamu, kwani katika dasturi ya Uislamu we take responsibility, we condemn the bad and we support the good. Tunachukua jukumu ukamilifu. Mambo mabaya tunatamka eti ni mbaya, mambo mazuri tunasema ni mzuri. Huyo, hii ndio Uislamu. Tuchunge watoto zetu na tuone, tumonitor movement ya watoto zetu, wanatembea vipi, wako na wakina nani, warafiki yao ni wakina nani. Kuna watoto wanatolewa usiku na warafiki zao, they end up dead body. We have that scenario. A friend comes midnight, past midnight, wake up your child, and they go in the morning, you get a news, your child is dead. We are giving bad precedence in this town. Tunapatia alama mbaya katika hiyo tauni. Nenda polisi, namba yetu ndio kubwa gerezani. Nenda prison, namba yetu ndio kubwa. Nenda kwa pahali hizi mbali mbaya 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 ya town hapa, sisi tuko in the high record. How are we going to reduce that one? Let us join hands. Parents, leaders, teachers, everybody, let's join hand, shape the character of our children. Because character starts at home. You can't deny that one. Character starts at home. Dasturi inaanza nyumbani, not at the school. Mwarabu anasema kunna nataalamu al-adab kabla al-ilm, tulikuwa kwanza tunasoma adabu kabla ya elimu, kwani adabu bila elimu, elimu bila adabu haingii. That's why you see we have a lot of dropout. Watoto yetu big number in nursery, medium number in primary, go to secondary, the number is reducing, O level, go to A level, almost we are 10 to 20%. Go to university, we are not there. Why? Because we want to learn with indiscipline, and these two things don't match together. Therefore, I'm sorry if my voice is high, but it is pathetic It is painful. The ending result, just within these 2 months, we have lost 10 of our children in this dubious act. 10 of our children. We have lost them. They are killed. Wameuawa. So as a Muslim, keep calculating. If every month we are losing 10, 10, 10, 10, and moreover we are losing these young stars, where will Islam be in the next 10 years? Where will Islam be? Wakina nani watanusuru Uislamu? Wazee, kuzaa sio rahisi, kulea sio rahisi, na kukufa ya mtoto inaumiza. Hata kama unafanya namna gani, inaumiza kabisa. Mtoto yako akiuawa kwa barabara ambayo inaniumiza, yangu kadhalika, hata akikufa kifo adi inaumiza. Therefore tuchukue ile maumivu, tusimame imara kama Waislamu, tugeuze dasturi, tulete dasturi yetu ilete watu kwa Uislamu, sio kufukuza watu kwa Uislamu. Kama dasturi karibu tunaenda funza dasturi nzuri, alhamdulillah. Ramadhani inabakisha siku 10, 11, utakuta dasturi ya Uislamu katika in that very month all of us are going to be peaceful, peaceful people, loving people, good character, but not for the sake of Allah, but because we are hungry. Sauri ya njaa. Unajua watu kama iko njaa, they don't act recklessly. Because kama alikuwa tuna learn kwa Ramadhani, desturi yetu ingekuwa mzuri hivi mpaka last. Na katika Ramadhani unakuta kila mtu mzuri kabisa, hata polisi anafurahi, prison warders wanafurahi, Waislamu hawakuji. Lai Ramadhani inakwisha leo pa the police cell is full, the what and the what and the what. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmil akhir wa dhakara Allah kathiran. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal barrul karim wa huwa tawwabur rahim. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat. Innal hamdalillah nahmadu wa nasta'inu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dini haqq liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha al kafirun. Amma ba'd. Ibadallah, ittaqullah wa sallu wa sallimu ala man umirtukum bis salati wassalamu alayhi umuman biqawli ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim tasliman. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Warda Allahumma an sadatina wa mawalina Abi Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sair ashabi Rasulillahi ajmain. Allahumma izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'daka a'da ad-din birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana kama jama'tana fi hadhihi as-sa'ati mubarak la tada fina dhanban illa ghafarta wala hamman illa farajta wala karban illa yasarta wala asiran illa yasarta wala mautana illa rahimta wala maridan minna illa shafaita wala hajata min hawaji dunya wal akhirah illa sahalta lana ya rabbil alamin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa min adhabil qabr wa min fitnati mahya wa mamatin wa min fitnati masihid dajjal ya rabbil alamin birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah rahimakumullah, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum bihi la'allakum tadhakkarun. Wadhkurullaha al-jalil yadhkurukum wad'uhu yastajib lakum wa la dhikrullahi ta'ala akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimus salat.